What's good SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena tupige story hapa. Of course, umekuwa ukishuhudia interview mbalimbali ambazo tunakaa na watu tofauti tofauti, au sio? So leo niko na PrinceHerry. Kama umekuwa ukifuatilia SNS, sio mara yake ya kwanza kuja hapa. Alishawahi kuja, ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi hivi?
Mwaka juzi, mwaka jana, mwaka jana.
Mwaka jana eh?
Eh.
Yeah, alishawahi kuja hapa, lakini yeye ni mwanamuziki Mtanzania, ila maisha yake mengi sana amekuwa akiishi nchini Marekani, Washington DC.
Mwaka jana. That's right.
Umerudi lini mzee?
Nimerudi kama wiki 2 zilizopita hivi sasa hivi.
Wiki mbili.
Inaenda wiki ya tatu, yeah.
Okay.
Yeah.
Washington ndo sehemu ambayo unaishi tangu umefika Marekani, umekuwa ukiishi hapo, hujawahi move kwenda state nyingine?
Kabla hapo nilikupo nani wapi, Michigan. Kuna mji wa Michigan kule Detroit.
Okay.
Nilivyotoka hapo nikahamia Philadelphia.
Yeah.
Philadelphia ndo nikahamia nani Washington DC.
Washington.
Yeah, actually ni unajua watu wengi ukisema Washington kuna Maryland, kuna Virginia na kuna Washington DC.
Okay.
Kwa hiyo tunaitaga DMV, yani ni kitu ni sehemu ya zote yani zipo karibu. The DMV area.
Okay.
Kwa hiyo kuna Washington, sometimes naenda Washington, sometimes nipo Maryland, kwa hiyo ni pale pale yani.
Okay.
Yeah.
Na naambiwa Washington ni sehemu ambayo pengine watu weusi wako wengi sana. Ni kweli?
Yes, sana kabisa. Yep.
Kwa nini?
Kwa sababu nahisi miji mingi ambayo miji mikubwa, town ya sasa watu weusi wengi wanapenda kuhamia yani sehemu za mjini yani kutokana na history ilivyokuwa before kuhusu masuala ya slaves, kwa hiyo wakimbilia mjini na kidogo wanapata msaada fulani, unaona eh?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo watu weusi wengi unakuta kwenye miji mikubwa kama Chicago, LA, New York, unajua, yeah.
Okay. Yeah. Na najua umerudi hapa, kuna ile challenge of course nilikuwa nazungumza nayo before tujaanza kufanya interview hapa.
Yeah.
Masaa, mabadiliko ya masaa imekuwaje? Kwa sababu inawezekana kuna muda unapata tabu sana kulala.
Ah, hey, no man, kama nilivyokuja nilikuwa ni ile kulala, nilikuwa siwezi kulala usiku.
Ah.
Inabidi nilale mchana. Kwa hiyo mchana kwa mimi mchana watu wamekaa hapa wanapiga story varandani, mimi nipo chumbani nimezima nimelala.
Kwa sababu usiku kule ni mchana.
Au unaweza nikaa na hapo tunaongea hivi, mimi nimezima nimelala.
Yeah.
Sasa mzee vipi? Kwa hiyo ikapita baada ya siku mbili tatu hivi unazoea kidogo, unaanza kuchange ama nini, si labda hizi times yeah, unaanza kuzoea.
Unaanza kucope na hali ya hewa na
Kwa hiyo inakuwa hapo easy, yeah.
Okay. Okay. Washington DC ndo ambako lile bunge limevamiwa na wale wafuasi wa Trump. Ama liko wapi?
Hey, yeah, Washington DC, the capital of the United States, baby. Yes.
Alafu ile imetokea wakati uko Bongo.
Hiyo imetokea kati nipo hapa, ila nani zote naangalia na check.
Okay.
Yeah.
Na naambiwa kwamba ni jengo ambalo linalindwa zaidi duniani, yani lina ulinzi mkali sana.
Yani ile jengo ni kama ni Senate, ni kama wapi tuseme wapi hapa uende wapi, Dodoma.
Dodoma ya.
Nani pale Parliament au wanaita nini?
Jengo la bunge.
La bunge, bungeni, Kwa hiyo watu waende kuvamia pale.
Yes.
Ndio kama vile ilivyokuwa.
Ndio kilichotokea kule.
Kilichotokea pale. Kwa hiyo yani kama ume disrespect the government, serikali na watu ambao wanaenda kuwakilisha, kwa sababu ile sehemu ndo ambayo inatengenezwa nini sheria ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo ukishaachia watu wafanye kitu kama kile, yani ni aibu sio kwa nchi peke yake, ni hata kwa watu wa nje ambao wanawaheshimu, mnashusha hadhi yenu kufikia aina fulani.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, the president Trump.
Yeah. Na bwana, lakini mambo ya siasa nchini Marekani. So hao sio ambao wametufanya leo tukae hapa. PrinceHerry na ngoma yake mpya inaitwa Mapepe, bonge moja ya ngoma. Na unakumbuka ulikuja hapa mwaka jana, ukaniambia kwamba naenda kwanza, nikirudi nitakuja kuachia kazi.
Yeah. Yeah.
So finally umerudi na umerejea na ngoma ambayo pengine mimi sikutegemea kabisa.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na hiyo ngoma, lakini sasa hivi tupige story kidogo kuhusiana na life ya Marekani.
Right.
Najua kwa Marekani kuna kipindi ulikuwa unaambiwa kuwa una push masuala ya Uber na nini.
Oh yo.
Umeacha sasa hivi ama sasa hivi unafanya shughuli gani?
Namna hiyo Uber ilikuwa tunafanya juu vijana wengi hivyo ingia hela ilikuwa hela haraka haraka. Niko kila mtu anataka mradi sana bwana da leo nimetengeneza kama dola 300 leo 200 kwa siku moja.
Yeah. Kwa siku moja ambayo ni kama 600,000 ya bongo hivi.
Kwa mtu ukisikia hivi, bwana gari lipo nje, kwa nini nisingie baba? Unaona?
Okay.
Kwa watu wengi tulikuwa tunafanya, lakini ifika baadaye tena inabadilika, watu wanakuwa wengi, unaona eh? Kwa hiyo una change, mnafanya vitu vingine. Yeah man. So yeah.
Na sasa hivi unapiga issue gani ukiacha muziki?
Siwezi kuambia kwenye live TV, hiyo tuongea baadaye, ila ujue mimi nafanya kazi kama watu wengine, tuna struggle asubuhi na jioni, unaona, na napata muda wa kupumzika siku 3 siku 4 kwa wiki au siku 3 za kupumzika.
Tuweke low key hiyo. Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo yeah man, kazi nzuri nafanya, believe that.
Okay. Yeah, lakini life is good, au sio bana?
Na life, oh yeah, most definitely.
Yeah.
Life nzuri sana.
Okay, experience yako kama Marekani imekufundisha nini labda ukilinganisha na maisha ya Tanzania?
Nimejifunza vitu vingi sababu mimi nimeanza kuishi peke yangu na miaka 17, 18, unaona?
Hapo ulikuwa wapi? Ulikuwa Tanzania?
Hapo yani hiyo mimi nimetoka hapa age mdogo, au sio?
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kule nikanipo na bro wangu, Unaona, mazangu alikopo hapa, unaona eh. Kwa nimekuwa naye fifika age fulani, mimi nikaamua ni sepe nikae peke yangu. Kwa hiyo tukua miezi 17 nikaanza kufanya kazi ya factories, unajua huku naenda shule kwa sababu nilikuwa nishamaliza shule.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kwa hiyo nimeanza kuitegemea muda huo na struggle. Kwa hiyo imenikuza kwa vitu vingi, yani kwa imekuza kiakili, labda nimekuwa haraka haraka kuwa mtu mzima, so unajua kwa age ndogo.
Yeah.
Yeye simejibu swali lako.
Yeah, of course, umeongea vizuri sana.
I'm sorry bwana, kwa kidogo nakuwa mgumu kuelezea tu.
So, yeah, na hii maana yake ni kwamba mazingira ya kule yanakuchallenge uanze kujijenga ama akili yako ipevuke mapema, ama unamaanisha nini?
Yeah, hicho ndo kizuri zaidi, kwa sababu hata nikija hapa ni vitu vingine nikiangalia, mbona hichi kitu mbona mimi naweza nikifanya, unaona?
Okay.
Lakini kuna tofauti, kama kuna interview tulifanya kwamba nakumbuka nilifanya na yeye kwamba kuna vitu ambavyo kule kuna urahisi, unaweza kufanya ukaamua tu kufanya kitu fulani ukapata hela nzuri, unajua.
Yeah.
Sasa ile haikuchallenge sana, inakufanya wewe ufanye more, upate more money, unajua eh?
Yeah.
Kwa opportunity nyingi sana, kama siku zote watu wanafahamu hicho kitu Marekani, opportunity nyingi, na hiyo ukitake advantage kama wewe ni mhamiaji utaishi maisha mazuri, unaona, na kama utachukulia poa na utataka kujibadilisha mwenyewe uwe kama Marekani, kuna kuruzi vile vile, sababu ukiharibu sana unaweza kurudishwa nyumbani.
Yeah.
So ni brain yako, jinsi unavyotaka kuishi maisha yako.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka mwaka jana tulikuwa tunazungumza, ukawa unanieleza the way ambavyo nakaa ndani kutokana na corona na vitu vingine. Umekuwa mwaka gani mwaka jana?
Yeah.
Kwa sababu wewe ukuwepo Tanzania, umekuwa Marekani ambako tunafahamu ni tofauti na sisi hapa ambao kidogo tuli struggle kwa miezi kadhaa, lakini tukarudi kwenye hali ya kawaida.
Mimi actually nilivyoondoka tu, uje nini imeanza kuchanganya, mimi nimeondoka mwezi wa pili.
Corona.
Imeanza kuchanganya mwezi wa tatu ile.
Yeah.
Ndo pale ndo tukaambia bwana kila kitu kimefungwa. Kwa hiyo tukakaa ndani karibia mwezi mzima. Unaona? Kwa hiyo ikaenda, yani ilikuwa mbaya, yani ilikuwa yani ile watu walikuwa wanaogopa sana.
Yeah.
Ime affect watu sana, yani kutokana na mtu mwingine anaweza kaogopa tu, anaumwa homa tu ya kawaida akahisi labda kapata corona, anapata mapressure na kufa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nahisi ili affect sana watu wengi sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi umeondoka, lakini at least kidogo hali ni afadhali. Kuna baadhi ya vitu vinafanyika.
Sasa hivi yeah. I won't say, sitosema kwamba ni afadhali, ila watu washazoea sasa ile hali. Sababu mara kwanza mnakuwa mpaka afika sasa tutaishi, tutakuwa hivi mpaka lini, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo unaona, bwana, whatever, unaona, it is what it is, acha itokee kutokea. Kwa hiyo watu wamefika stage kwamba bwana tutabidi tuishi nayo, unaona, kama hapa nyumbani watu wameamua kuishi nayo.
Okay.
Kwa hiyo ile kidogo inasaidia. Nasikia kwenye ma TV wanaonyesha watu wengi wanakufa na wanaumwa nini, lakini mimi mwenyewe sija witness mwenyewe kuona ni ile labda hospitali au vipi.
Yaani hujashuhudia mtu anakufa kwa corona.
Sijasikia, ila kuna story tu nasikia ba mtu fulani namjua aliumwa akapona na akapoa nyumbani, yani ajaenda hospitali wala nini.
Okay.
Hizo story nazisikia watu wawili watatu, lakini sio mbaya kama vile ninavyosikia kwenye taarifa habari, media and things like that, which mimi nashukuru Mwenyezi Mungu hamna mtu wa karibu yangu ambaye nimemsikia ka imemuaffect yani.
Media na nini, yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice. Na najua mbali na kwamba uko Marekani, muziki wako umekuwa ukifanyia sana Tanzania kwa maana ya kurekodi na vitu vingine.
Right. Yeah.
Maisha ya wasanii ambao pengine bado wanatafuta nafasi nchini Marekani, kwa experience yako unayaonaje? Kwa maana kwamba ni rahisi sana mtu kutoboa ama ni ngumu kiasi gani?
Kwa msanii inategemea wapi, pale pale Marekani.
Uzawa ama okay.
Mzao Marekani of course inakuwa ni ngumu. Kwa sababu wao ushajua kwamba once ukishatoboa ni ndio umetoboa, ni ile big time, unajua eh.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa wana struggle kama nchi nyingine yoyote vile. Unakuta wanaenda ma club nini kuperform, lakini wengi wapo mtaani, unajua wapate zali. Lakini wachache ambao wanapata bahati za kutoka, na akitoka kama hivyo unavyoona, unaona eh.
Yeah.
Kwa hiyo ni struggle kama struggle sehemu zingine kama tunavyoona hapa. Unaona eh? Ila kule tofauti ambayo mimi nimeona kubwa hapa, si niseme, si naweza kaeleweka vibaya kwamba kule ni watu wanaangalia ni biashara, kibiashara zaidi wanaenda, unaona eh?
Yeah.
Lakini kwa hapa kwa experience ambayo labda sifahamu sana, naona kama si watu wengine hawaangalii kama hii this is business, kwamba namsaidia mtu fulani talented kama washikaji zangu wengine akina Emrapa nani, unaona mtu ana talent, unajua eh?
Yeah.
Lakini mtu mwingine anaweza asimsaidie just kwa sababu yani akikaba kumsumbua watu hela nyingi na nini, lakini kwa sababu kuna leo na kesho utamsaidia huyu mtu, sio kama unamtangaza, unatangaza na nchi yenyewe, unaona.
Yeah.
Alafu kutokana na mazingira ambayo tupo nayo hapa nyumbani tofauti na nchi nyingine, unaona. Lakini naona watu, mfano mzuri, naweza nikanatoka kidogo kwenye mada.
Yeah.
Unaweza kuongea na let's say mimi nimekuja, au sio, mtu ananijaji anaona Huyu jamaa huyu bisho tu brother man atakaba kuonekana, unaona? Lakini ni judge kazi yangu na unaofanya na muda gani unaofanya. Kama mimi niko brother man, trust me, watu ambao wanafanya kwa kujionyesha, mtu afanya mwaka mmoja miaka miwili ataacha, unaona?
Mtapotea, eh.
Au unakuta watu wengine wanataka, yani kwa sababu wewe una jina, hata kama una product nzuri atakupotezea, lakini akifanya na mtu ambaye mwenye jina ataona huyu anaweza kanisogeza, huyu atanisogeza wapi, lakini huwezi kujua mimi
Yeah. Kwa yani kiufupi ni kwamba watu wamekuwa hawaamini sana kwenye talent, wanaamini majina, sio?
Talent. Yes, maman, exactly.
Okay.
Kwa hapa nyumbani navyoona, lakini kwa nje wanaamini sana kwenye talent zaidi, kwenye sio kwenye majina.
Okay.
Yeah.
Mfano mzuri, Davido, kuna msanii mmoja mwaka jana by the way alikuwa ni underground.
Yeah.
Alifanya ngoma moja ilifanya vizuri sana. Unaona Davido akashare kwamba anataka kufanya naye remix na vitu vingine. So ndio hiyo hiyo point yako kwamba kuna watu ambao wanaona talent na sio kuangalia pengine huyu ni msanii mkubwa na vitu vingine.
Yeah.
Yeah. Nice. Na huwaga una record sometimes ukiwa Marekani ama ndo huwaga unategemea mara nyingi ukirudi Tanzania ndo urecord?
Yeah, kule kuwa una rekodi, unaona?
Yeah.
Rekodi mara nyingi. Sasa sometimes unaweza kwenda studio, unaweza kurekodi lakini sound haitoki vizuri kutokana na studio zenyewe watu wanakuwa hawajakamilika kama hapo, unaona? Lakini huwa na rekodi kama ile kuchukua ile practice, sababu unataka usisahau, yani kuandika, tunafanya sana mimi na washikaji zangu, kuna Mr TZ na Ibreezy tunafanya sana mara nyingi sana.
Okay. Demo inatengenezwa nyingi sana hivi. Yeah. Okay.
Yep.
Na Marekani wewe maisha yako koje? Kwa maana ya kwamba kuna watu weusi ambao ni Watanzania uko nao karibu, wengine ni ndugu ama ni nini?
Kuna watu weusi, yani wa Tanzania tupo nao wengi, kama sema mbona kaa Bongo tupo wengi, unajua, na ndugu zangu wengine, ila ndio ile kuonana, unajua muonane unajua sana, unajua busy, afu na ile hali tulivyojiwekea, kwa sababu ukitaka kumtemea mtu lazima kwanza umcheki kwenye simu, akupe appointment, bwana mimi nitakupa nyumbani muda fulani, huwezi kwenda tu kwa mtu ghafla, unajua.
Yeah. Ubizi ama nini? Yeah.
Kwa hiyo watu tunaonana, lakini sio sana kama huku tunavyoona huko, yani tameza nikambukia tu mchezo wangu ghafla, afu ile oye nipo mlangoni, afu poa Lakini kule mtu atakushangameza hata nisifungulie mlango kama unakuja tu bila hata kunishtua.
Yeah. For real?
Yeah man. Kwa hiyo inakuwa ni mimi sometimes mimi mwenyewe inanitokea. Mtu kama akija nikisikia mtu anagonga na najua siongea na mshikaji yote, naweza nisifungue au nikaenda kwa nikachungulia huyu nani anakuja.
Okay. Yeah.
Unaona nikakufungulia, lakini itachukua muda mpaka mimi nikuachie uingie ndani. Kwa hiyo ndo I guess ni life ambayo tumezoeshwa.
Okay. Kwa maana kwamba watu wako kila muda unajua unafanya nini yani. Masaa haya nitakuwa nafanya nini hivi.
Yani kila
Kwa hiyo watu wakae idle sana.
sana sana.
Watu wako na mishemishe, au sio?
Yani
Kwa sababu ninachokiona hapa ni kwamba Marekani ni kama ukiwa huna hela huwezi ukasurvive, au sio?
Oh, no way bro.
Kibongo bongo mtu anaweza kawa hana hela ya kula akaenda kwa jirani akala, maisha yakaendelea, akasizi nyumbani na vitu vingine, au sio?
Kama kawaida. Sawa sawa kabisa.
Nice.
Yeah.
Na ni challenge gani kubwa sana ambayo umeiface ukiwa Marekani?
Challenge. Wow. Challenge. Challenges zipo nyingi, unaona. Labda kwa sasa hivi, okay, before challenge.
Yeah. Mwanzoni ama ushakutana na situation yoyote ambayo ilikuwa noma ukasema?
Okay, challenges ambayo mimi labda kwenye communicate na watu labda kwenye mimi nakwambia mimi hivyo na bongo nipo ndako ujue ni kwa mimi nilikuwa siongea Kiingereza kabisa.
Okay.
Cha uzushi uzushi sana, unaona, cha kuungaunga sana.
Cha kuungaunga cha kama chote.
Sasa ilikuwa inanisumbua sana sana mpaka sometime yani nikanakaa nafikiria nashindwa nikasema washikaji kabisa.
Yeah.
Lakini naenda naenda mpaka ikifika baadaye nikanaweza miaka naenda unazoea sasa, taratibu taratibu mpaka unakuwa naye sasa kama wao sasa unazoea.
Na sasa hivi ninachokiona ni kwamba Kiswahili unakiongea lakini kuna muda kidogo inakuwa inakupa tabu.
Lugha ndio inasumbua. Yeah,
Yeah.
sasa sometime kama hivi nikiongea mshikaji wangu nawasikiliza sana wanavyoongea huko. Na mimi nataka niwe, unajua mimi point, mimi nataka niwe kama Watanzania, kama Bongo wanavyoongea, kusudi ile yani na enjoy kile kitu.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa ndio hiyo nilikuta kule na mimi nataka niongee kama wao yani. Na kwa nashindwa. Kama kuna mshikaji mmoja ni tuna undugu wa mbali sana.
Yeah.
Yeye kazaliwa kule, kaenda kule mdogo. Kwa hiyo Kiswahili hakijui kabisa, anaongea Kimarekani. Kwa hiyo tukawa tukitoka kwa washikaji basi anaongea nao Kiingereza cha Kimarekani, basi mimi nakaa basi namwangalia, dai bwana yeye mjamaa, anaongea vipi, basi nataka basi tukurudi, basi na mimi nataka nimwige hivi.
Yeah.
Sasa ni ile kumwiga naona ndio ikamenijenga mimi, nikanazoea taratibu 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 taratibu. Lakini yeye mpaka sasa hivi naongea Marekani, naweza nikutana naye nikaongea na Kiingereza, Marekani mweusi asijue, mpaka baadaye atasikia accent kwa mbali.
Yeah.
Wewe umetoka wapi?
Yeah.
Kama tukia Afrika Tanzania. Basi muda wote nilikuwa sijui yani, mpaka baadaye unaongea na si kuna accent kwa mbali, unaongea kama mtu unatoka Afrika au somewhere, ndo anashtukia mbe ndo hivyo basi.
Yeah. Kutokea Afrika, yeah. Yeah.
Yeah man.
Na ilikuchukua muda gani kuelewa ama kuanza kuelewa sasa kuzungumza vizuri?
Imechukua zingine mimi naweza kusema mwaka au miaka miwili.
Okay.
Sababu mara nyingi si mimi ndo mdogo, kwa hiyo tunakuwa tunacheza na watu unajua wa Marekani, weusi, wazungu. Kwa hiyo yani utaongea tu yani, utaongea tu, atacha kuzugazuga hivyo hivyo.
Yeah.
Mpaka nilikuwa na girlfriend mwenyewe alikuwa hiyo naomba sana. Basi akipiga simu nyumbani, basi naogopa kupokea simu.
Ah,
Alafu alikuwa anipenda kinoma.
alikuwa sio hajui Kiswahili kabisa, sio Mbongo.
Yeye mzungu, alikuwa mzungu, Marekani mzungu mweupe, unaona.
Okay.
Sasa anapiga simu nyumbani, anambia oya, hey, kuna msichana akapiga simu ataongea naye wewe, anaitwa Alison, siku saba mpaka leo yani. Basi mimi bwana nitaongea naye baadaye, nashindwa kuongea naye. Basi siku moja akaniita, akanialika kwao, nikaenda kwa mamake, akaniambia wewe unatokea wapi?
Okay.
Nikamwambia natoka Tanzania. Akachukua mramani mkubwa kama hivi yani, Tanzania yuko wapi?
Wanaitafuta Tanzania iko wapi?
Nikamwambia hapa East. Ah, basi basi akasema basi nikaongea naye, alikuwa ananipenda sana.
Okay. Yeah. Sasa mlianzaje mahusiano kama lugha ilikuwa ni shida?
Yeah. Lugha, sababu ujue wazungu tofauti. Unaona kwa wakati ule walikuwa anaku approach, anakufuata mwenyewe.
Yeah. Ah, yeye mtoto wa kike anakuja Okay.
The girl alinifuata mimi, alikuwa anaambia rafiki zake sababu tulikuwa shule moja. Kwa hiyo ananiona kila siku, alafu mimi nilikuwa mpole sana. Ananiona ananiambia bwana mimi nampenda sana Herry. Lakini sasa bwana huyu jamaa mtu wa noma sana, mtu wa aibu sana.
Yeah.
Basi akanifuata siku moja, akani approach mwenyewe, akaniandikia namba yake afu akanipa karatasi.
Okay.
Basi mimi nenda nyumbani nafikiria nitampigia vipi. Basi siku nikampigia nikamsemea, afu nikakata simu ghafla, nikapotea. Bwana noma sana.
Eh?
Sasa yeye akashtukia, kama siku mbili ndo akanipigia siku hiyo.
Yeah.
Nikakataa kupokea. Siku ile nimeenda shule.
Kitete kama chote mzee.
Na naogopa, ndo nimeenda shule nikakutana naye, akanipa niwe comfortable yani ile.
Yeah.
Sina wasiwasi na nini, basi yeah, man, tukawa pamoja kama kwa mwaka hivi, si mwaka mmoja.
Alikuja kugundua kwamba lugha ilikuwa ni shida.
Alikuwa anajua, lakini nikiongea ninakuwa mzito kwenye kujielezea.
Okay.
So yeye akanisaidia, hapo sema hivi au si basi mimi na yani akanielewa kizuri zaidi, alikuwa ananielewa mimi, unaona.
Okay. Yeah.
Basi baadaye ikawa poa, tukashazoeana, basi nikaongea hata kama sielewi hivyo hivyo. Sometimes unachanganya Kiswahili hata hujui kama unaongea Kiingereza. Unajua Kiingereza unaingiza hapo na Kiswahili unajisahau.
Yeah.
Yo bro.
No, kweli.
Hey, it's funny.
Na ulikuwa unasomea nini shule?
Shule nilichukua nini business management. Napo nimesomea, kwa nikamaliza miaka 4, nika graduate, kila kitu fresh, kwa ndo hivyo nini.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah man.
Nice.
Yeah.
Lakini sasa hivi ungenge unashuka kama kawa nini?
We, mimi sasa hivi Mnyamwezi.
Unyamwezi kama wote
Yeah we. Nataka niongea hapa hamna bwana. Hapo nikijaga Bongo napenda sana niongee Kiswahili kwa sababu sitaki ni watu wengi wanasema oh, mbona unaongea sana?
au sio? Oh yeah.
Niambia sasa inakuwa mimi nipo Bongo hapa, lakini nipo kule kama Mnyamwezi tunaongea fresh.
Yeah. True. Na ndio maana kwenye ngoma yako Mapepe nataka tuzungumzie sasa hivi kwa sababu nimeona asilimia kubwa umetaka kuonesha Uswahili mtupu mle ndani.
Yeah.
Wana mtaani na nini, mbali na kwamba ngoma yenyewe Mapepe inazungumza ni mwamba ambaye hajatulia, mademu ambaye hajatulia, au sio?
Yeah.
Inaenda kote kote, au sio?
Yeah, bwana, uifuatilie sawa sawa. Yeah, most definitely.
Lakini nimeangalia video noma sana. Tuzungumze kwanza kuhusiana na idea ya ngoma Mapepe kwa video kwanza, kwa sababu nimeona kama ninavyosema Uswahilini sana, alafu yani nikitazama ile video maybe naweza nikaelewa kidogo hii ni Tanzania na vitu vingine.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu idea ni kuja nao kwa nani director, nikamwambia mimi nataka labda niwe kama na msichana hivi na mzungu afu wengine afu onyesha kama mwana yupo mtaani ana mpango wote nini Anasema ujue hiyo kama ni storyteller unaelezea story fulani, lakini sasa hivi mimi nataka nifanye kitu kiwe tofauti.
Yeah.
Utaongea unavyoongea, lakini watu wataelewa message yako, lakini itakuwa tofauti, nataka kimtaa zaidi. Wewe unaonaje? Kama lakini you know what, hiyo ita make sense kutoka nini, watu wa kule wanataka kuona mazingira ya nyumbani yale, yani fujo nini, yani ile wanapenda ni kuona ile hasa kama ile tuonyesha sisi ni kama hood ya Kiafrika ndio ipo vile.
Yeah.
Unaona, kwa wanapenda unyama wana ile. Akasema bana tufanye aina hii na tutamtafuta labda msichana tu mmoja atakuwa anaonekana, lakini sio sana kitu achukue ile. Atutwenda na message, lakini watu wataelewa message yako, unaona.
Yeah. Video kali sana. Director nimeangalia jina sijawahi kumsikia sehemu yoyote ile.
Asante sana.
Umemtoa wapi?
Director anaitwa bwana, shout out to my boy Ngota, you hear me? Bwana jamani, mimi siku moja nakumbuka zamani niliposti kwenye Instagram nikasema jamani, kuna kama mtu atamjua director ambaye hana jina ni underground, namuona naomba aniunganishie. Basi nikapata DMs kama 6 7 nikatumiwa. Nikaangalia wote ndo nikamwona Ngota, nikasema dai bwana, huyu mtu anaweza akafanya kitu kizuri.
Okay.
Nikasitani sana naye kabla sijaja mwaka jana.
Oh.
Nikanamzungusha zungusha, nikamwambia nitarudi. Kwa hiyo this time nikaja nikamcheki month before. Nikamwambia nitakufanya video, akasema wewe njoo na nitumie audio, Tutafanya kitu. Kwa hiyo yeah man, he's good man, he's very good.
Alikuconvince vipi ama uliona kuna kazi ambazo uliziona mwanzoni amezifanya zilikuvutia ama ilikuwaje?
Kuna kazi kama fanya kama tatu nne ambazo mimi niziona na kuna nyimbo wasanii wadogo na nikiangalia quality ambayo unaangalia quality yake, ukiangalia na video za wasanii wengine wakubwa wengine ambazo ni way way better than that, unajua zipo fresh.
Za wasanii wachanga. Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimtumie huyo mtu, unajua. Alafu underground kitu kimoja siku tunaongea kwamba watu ambao wajulikana wanakopo wao wanakuwa very very humble, yani wanakuwa tayari kusaidia, yani wanakuwa ni hawazingui yani.
Wanajitoa sana kwenye kufanya kazi.
Kwa sababu nao wanataka kutoka baadaye afike mbali.
Yeah.
Ila ushauri wangu kwamba ukiwa kama upo chini jitahidi sana, ukishatoka usichange, don't change, yani kuwa the same person kama wasanii mnaona wakubwa wengine wanajishusha, mnaona ndio maana utafika mbali, lakini so ukifika ukiwa una jina basi unadharau watu wa chini.
Unaanza kuvimba.
Unaweza kuvimba, so it's not a good thing, yeah.
Au sio? Yeah. Na kiukweli video ni kali sana. Nitaweka video ya PrinceHerry hapa Mapepe kwenye description, so utaenda kuangalia moja kwa moja kile ambacho amekifanya, na nitaweka kwenye community vile vile.
Thanks man.
So najua utakubaliana na mimi kwamba ni bonge moja ya chupo, bonge moja ya video.
Asante sana. No.
Audio pia kwa maana ya wimbo wenyewe ni mzuri sana. Nimependa vile ambavyo umeandika, ila umenisurprise kwa sababu kuna maneno mengi ya Kiswahili. Unajua kuna kile Kiswahili afu na Kiswahili sana yamesikika humu ndani.
Yeah.
Umeandika mwenyewe ama kuna mtu ambaye alikusaidia kwa baadhi ya maneno?
Yo, man, I'm gonna give you a secret. Bwana, hey, hivi ndio kwa sio?
Yeah.
Mshikaji nani Aloname, mshikaji sana alinicheka akasema bwana hili kwa sababu kuna nyimbo tulifanya before hiyo, akasema bwana njoo kuna kitu kingine nafikiria.
Okay.
Nilipoenda studio siku hiyo hiyo yani akaka beat akatengeneza mbele yangu mimi, akasema okay tuandike.
Okay.
Akayeye anasema tuweke neno hili na mimi namsaidia kidogo, anasema okay kwani hili neno linakuwa, anasema no, okay tunachukua hapo tunaweka hivi. Kwa hiyo nani sana yamenisaidia Aloname na maneno ya kutumia ya hapa, jinsi ya kuimba. Akasema hii ndio style ambayo unaweza kwa mimi ninavyokuona itakusaidia kukusogeza sehemu fulani, unaona.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Aloname, shout out to my boy Aloname, man. He did his thing, yeah.
Na kulikuwa kuna ugumu gani wewe ku transform, kwa sababu tunaelewa muziki ambao ulikuwa unafanya zamani, sasa hivi umebadilika sana kwenye Mapepe?
Yeah. Mimi actually hiyo nitaka nibadilike tukia muda, kwa sababu watu wengi wanasema okay this fine, unaweza ku rap nini nini, lakini unaweza kufanya kitu tofauti chingine ambacho kitavutia watu wengi, na mimi ndio kwa siku zote nataka nifanye hivyo. Kwa hiyo jamaa alivyoniambia twende na njia hii, mimi moja kwa yani hata sijabisha, nikasema yes, nataka tufanye hivyo, ndio kitu ambacho siku zote nataka kukifanya.
Yeah. Okay.
Yeah man.
Ngoma tukiacha YouTube, kuna platform gani zingine za digital ambazo mtu anaweza kaenda kuipata huko?
Kuna sasa hivi tunaingia kwenye ni Boomplay, iTunes, nini inaita?
Kuna Spotify, yes.
Spotify, yeah, hiyo, Apple Music, all over the place tutakuwa, kwa sababu jamaa jana ndo tunashughulikia mpaka sasa hivi.
Apple Music.
Nikitoka nikimaliza jioni, yani leo kesho, siku hizi karibuni tutarekebisha mambo fulani.
Okay. Lakini kwa sasa iko YouTube.
Yeah, ipo YouTube lakini yeah.
Okay.
That's right.
Nice. La mwisho lile lolote ambalo utapenda kumalizana na watu ambao wanakutazama sasa hivi, PrinceHerry.
Yeah. Me, yo man, mi naitwa PrinceHerry au sio? Sio yani mi ni mtu fresh sana, trust me, ukinijua ni mtu poa sana na naheshimu kila mtu, naomba ni support au sio?
Yeah.
Naweza kuongeza kitu moja, watu wengi wanajua mimi mtu labda kudi sana ni wasanii wa kibongo labda wakubwa hivi na hivi, yo man,
Na hiyo imekuwa inafanya unaingia kwenye migogoro mingi sana mitandaoni.
na watu wengi nimegombana nao, wengine mapromoter nani, unaona, mimi naongea yani kusaidia mziki wa wetu wa Tanzania, na respect na heshima kila mtu, na kila mtu kazi yake unafanya na heshima, au sio?
Yeah.
Mimi sio yule mtu unaenda kwenye TV, oh man, sio ni D, sio nani Ali Kido, na mimi, unajua, mimi sina hizo issue. Mimi am cool, nipo fresh.
Okay.
Yeah, and I need your support man, support.
Okay.
Yeah man.
Sawa, nimekuwekea link hapo kwenye description, so nenda katazame Mapepe ya kwake PrinceHerry, alafu utakuwa na mengi sana ya kusema kwenye sehemu ya comments huko kwenye YouTube channel yake. Usisahau kusubscribe vile vile, uendelee kumsupport, lakini ana Instagram unatumia PrinceHerry hivyo hivyo.
Yeah man. Natumia nimeweka Prince of TZ kwa sababu PrinceHerry wengi wanatumia ile.
Okay.
Kwa hiyo nimeweka Prince of TZ ambayo inakuwa very easy and mtu kunitafuta, unaona. Lakini natumia ni PrinceHerry, ila Instagram natumia ni Prince of TZ.
Yeah.
Yeah.
All right, mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.